Laisat lfatatu bijamaliha wa bimaliha kalla wala bimafakhiri labai lakinaha biafafiha wa bituhuriha wa salahiha lizauji walabnai wa qiyamiha bishuuni zawjiha wa an taraka fi sarai wadharai. Atuzingatii kwa sababu huyu mtoto wa fulani kaoe ili ndoa isibomoke. Angalia tabia na mazingira. Baada ya namba moja, vuto la jicho lako katika ndoa. Kitu cha kwanza ni mvuto wa jicho lako, alafu unafata vitu vingine. Jicho lako lipotazama liliridhia? Jicho kama halijaridhia, hiyo ndoa haitadumu, hata ajipodoe kwa vipodozi vyote. Kitu cha kwanza lazima jicho litulie. Alimamu Alkamil sahibu Almubarrid, Almubarrid mwenye kitabu Alkamil, lifanya vice versa. Bingwa huyu wa lugha aliongea maneno sio aya wala sio hadithi, na wewe ninakupa, chukua katumie. Kama unayaona yako sahihi tumia, ukiona sio sahihi mwachie mwenyewe, ila mimi nimeona ni sahihi na nawapeni. Alhubbu hayatun faman akhtaa fil hubbi akhtaa hayata, mapenzi ndiyo maisha. Yeyote aliyekosea kwenye kupenda akayakosea maisha yake.